Bwana asifiwe. Nitasoma maandiko machache, lakini andiko mojawapo nitasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 15 na mstari wa 19. Yeremia sura ya 15 na mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka wa 21. Tutasoma hiyo mistari. Na ujumbe wetu mfupi kabisa ambao utaandika, nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu katika nchi ya walio hai. Amen. Tuzime tu hiyo mic moja hapa. Nataka kumuona Yesu katika nchi ya walio hai. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukizungumza swala la kumuona Yesu, akili za watu zinakimbilia tu kwamba baada ya kufa. Tunatakiwa tupate uzoefu kuanzia hapa. Tuanze kumuona kuanzia hapa na kule mbinguni tukakae naye milele na milele. Amen. Ninasoma sasa kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka wa 21. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu. Nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nirudie tena huu mstari alafu usikilize kwa makini, kwa sababu pana siri kubwa katika kumuona Yesu katika maisha yetu. Amina. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza. Ukirudi, yani kama hujarudi Mungu hakurejezi. Amen. Anasema ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu. Nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Tuseme wote, nao watapigana nami, lakini hawatanishinda. Tatizo sio kupigana na wewe, tatizo linakuja pale wanapokushinda. Amen. Lakini Mungu anasema nao watapigana nao. Ina maana hakuna mahali utafika adui aache kupigana na wewe. Kila siku atakuwa anapigana na wewe. Lakini ahadi ya Mungu hapa inasema nao hawatakushinda. Bwana asifiwe. Lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Kumbe siri ya kutokutushinda, siri ya kutokukushinda ni Bwana kuwa pamoja na wewe. Hasa maana mimi niko pamoja na wewe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana.
Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Watu wabaya wote Mungu atakuokoa na mkono wao. Anasema nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hizi ahadi ambazo ziko hapa kwenye hii mistari, ili zitimie kwetu, siri iko pale juu. Anasema ukirudi ndipo mimi nitakapo kurejeza na kukusimamisha tena mbele zangu. Anasema ukitoa kilicho kibovu katika kilicho cha thamani, ndipo utakapokuwa kama kinywa changu. Amen. Roho Mtakatifu akupe kutafakari haya maneno na kuyaelewa vizuri. Ukitoa kilicho kibovu katika kilicho cha thamani. Cha thamani ni utakatifu. Cha thamani ni wokovu. Cha thamani ni mahusiano yako na nani? Na Mungu. Hayo ndio ya thamani. Wokovu ni kitu cha thamani tena kuliko fedha na dhahabu, kuliko chochote kile ambacho wewe unaweza kukisema. Wokovu ni wa thamani kuliko hicho. Sasa anasema kama utatoa kibovu kisiwepo katika hiki kilicho cha thamani, mimi Mungu nitakufanya kuwa kama kinywa changu. Kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo lazima mtu akubali kuviondoa kwenye maisha yake. Amen. Kuna vitu ambavyo mtu lazima akubali kuvitoa, kuviondoa kwenye maisha yake baada ya kuchunguza, kupeleleza, akajua kwamba hiki ni kibovu, lakini kiko katikati ya kilicho cha thamani. Ni sawa na nini niseme, ni sawa na mawe au ule mchanga kwenye mchele. Amen. Ni sawa na mawe yale, ule mchanga ule kwenye mchele, kwamba ili mchele unoge, ukipikwa unoge vizuri, uwe chakula safi, kifurahiwe na walio mezani, lazima kile kilicho kibovu, yale matakataka yale, yale mawe yale yatolewe, ndipo hiki chakula kitakapokuwa kizuri, kitasifiwa na kila mtu atakaye kila. Amen. Lakini hata kama mchele ungekuwa umenyooka vizuri, kama mchele wa Kyela wanasema umenyooka vizuri kabisa, lakini una michanga, ukaupika na michanga yake ukaleta mezani, umeunga, umeweka viungo vyote unavyovijua, mtu akila kijiko cha kwanza tu kikagonga yale meno kaka, kaka. Mtu anatafuta kisosi kiliko ateme na kile kilichoenda wapi? Mdomoni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo yalivyo maisha ya nini? Ya wokovu. Ndivyo yalivyo maisha ya mahusiano na Mungu, kwamba lazima kilicho kibovu kiondolewe kwenye kilicho cha thamani. Ni lazima kilicho kibovu kiondolewe kwenye kilicho cha thamani, ili huyu mtu afanyike kuwa kama kinywa cha Mungu. Kinywa cha Mungu ni kisafi. Kinywa cha Mungu ni kitakatifu. Kinywa cha Mungu, kwa sababu ya utakatifu wake, kwa sababu ya usafi wake, Mungu akitamka jambo huwa. Amen. Mungu akitamka, akisema na iwe hivi, inakuwa. Sasa ukiwa kama kinywa cha Mungu, maana yake ni kwamba wewe unafikia kwenye kile kiwango cha kutamka. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikia kwenye kile kiwango cha kutamka. Ukitamka inakuwa, kwa sababu kinywa chako kimekuwa kama kinywa cha Mungu. Wiki iliyopita tulitoa ushuhuda wa baba moja anaitwa Babalola. Babalola, kutokana jinsi alivyotengeneza mahusiano yake na Mungu, alivyotengeneza ushirika wake na Mungu, akatoa kilicho kibovu kwenye kilicho cha thamani, Alifikia mahali ambapo hata utani wake Mungu aliufanyia kazi. Kwa hiyo akafikia mahali ambapo aligundua kwamba sitakiwi tena hata kutamka neno kwa utani. Amen. Kwa sababu siku moja amemtuma mwanaye kwamba nenda kachukue kitu fulani. Na hata wengi wetu tumewahi kuwatuma watoto wetu katika namna ile, alafu unashangaa mtoto anatembea mtembeo ambao huuelewi, anaenda mwendo ambao huuelewi, unamfokea. Sasa yeye akamwambia mtoto wake, ona unatembea kama huna akili. Pale pale yule mtoto akawa kichaa. Hii ni hadithi ya kweli. Amen. Hebu jaribu kuwaza. Ni mara ngapi tunawaambia watoto wetu hivi? Ni mara ngapi tunawasemea na mengine? Lakini nachotaka uone hapo ni ule uwezo kwenye kinywa cha huyu mtu, hatua aliyofikia, kwamba yeye amesema tu kama utani, si ndio? Amesema tu kama utani, amesema tu kama namna ya kumhamasisha huyu mtoto ili aongeze spidi, lakini kumbe Mungu yupo kwenye kinywa chake kuliko maelezo. Si hana akili, kichaa. Amefikia hatua ya kuwa kama kinywa cha Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoanza maombi yetu leo tena, tunayo nafasi ya kumwambia Mungu kwamba ninakuja mbele yako nikiwa tayari kabisa kutoa kilicho kibovu katika kilicho cha thamani, ili niwe kama kinywa chako, na wewe Mungu uniokoe na mkono wa watu wabaya, ili wote watakaoshindana na mimi, wote watakaofanya vita na mimi wasishinde, kwa sababu wewe utakuwa pamoja nao. Amen. Kumpinga kokote kule unakoweza kumpinga shetani bila Mungu kuwa pamoja na wewe hakutafanikiwa. Amen. Hata ukienda kilabuni kule utamsikia mtu anasema shindwa na ulegee, lakini amepiga pombe iko hapo. Unafikiri ile neno linafanya kazi? Linafanya kazi? Halifanyi kazi, kwa sababu nguvu ya Mungu haipo kwenye kutamka kule. Amen. Na shetani haogopi kutamka kwako. Anachoogopa ni ile nguvu iliyo nyuma ya neno unalotamka. Na nguvu nyuma ya neno unalotamka inatokana na maisha yako na ushirika wako na uhusiano wako mzuri na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama mahusiano yako na Mungu, kama ushirika wako na Mungu haujakaa vizuri, haujakaa kwenye mstari, haujanyooka, tamka utakavyotamka mara 10,000, bado hakutakuwa na matokeo yote. Watu fulani katika Biblia ambao hawakuwa na mahusiano na Mungu, hawakuwa na ushirika mzuri na Mungu, walipomwona mtu mwenye pepo amepagawa, wakaenda tena wakiwa kikosi cha watu 7 ndugu, wakasema tunawapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, toka. Yule pepo akasema, Paulo, Yesu namjua na Paulo namfahamu, ninyi ni akina nani? Tuseme wote, ninyi ni akina nani? Kwa nguvu zaidi, ninyi ni akina nani mnaojaribu kunifukuza mimi? Mimi mnaniambia nitoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Mimi sikatai, Yesu huyo mnayemtaja huyo namjua vizuri, uwezo wake na nguvu zake. Paulo namfahamu, ni mtumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiria watu habari ya njia ya wokovu. Nyinyi. Amen. Biblia inasema pale kwenye Matendo ya Mitume, akawarukia, akawaweza, wakatoka wa uchi na kujeruhiwa. Tuseme wote, akawarukia kwa nguvu, akawarukia.
Akawaweza, wakatoka wa uchi na kujeruhiwa. Amen. Mtu huyu kashughulikia kikosi cha watu ngapi? 7. Kawapiga vizuri. Kwa nini? Kwa sababu matamko yao Mungu hakuwa pamoja nao. Sijui kama unapata picha vizuri. Sijui kama unapata picha vizuri. Kwamba shetani hataogopa unatamka ukiwa umekunja uso namna gani. Kwamba hataogopa umekunja uso unatamka shetani na kuchomoa. Yaani haogopi vile ulivyokunja uso. Kinachomtisha ni mamlaka nyuma ya tamko. Amen. Sasa ili mamlaka iwepo, siri ni moja tu, kutoa kibovu katika kilicho cha thamani. Siri nyingine ni kurudi. Anasema kama mkirudi ndipo mimi nitakapowarejeza. Mwana mpotevu aliporudi kutoka kule alikokuwa amepotelea, baba yake alifanya nini? Alimrejeza. Akachinjiwa ndama aliye nona, akavikwa mavazi ya thamani nyingi. Lakini siri amerudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuchukue muda wetu leo kuomba Mungu atakase kabisa maisha yetu. Amen. Atakase kabisa maisha yetu. Na Mungu ukiomba kwa dhati ya moyo akatakasa maisha yetu leo, wiki hii tena tutauona utukufu wa Bwana. Nasema tutauona utukufu wa Bwana. Kwa sababu kila hatua tutakayoiendea, yeye Bwana atakuwa pamoja nasi, atatusaidia. Anasema atatuokoa na mkono wa watu wabaya, atatuokoa na mkono wao wenye kutisha. Na kwenye eneo hilo wala haihitaji maelezo sana, kwa sababu kila mtu anajijua mwenyewe. Sema tu amen. Haihitaji maelezo kwa sababu tukiwa na maelezo mengi ni kama tunajaribu kukufanya ujue kitu ambacho hujui, wakati unajua. Unajua kwamba kuna vitu havijawa sawa sawa kwenye kinywa changu. Kuna vimaneno maneno haviko vizuri kwenye kinywa. Kuna tumambo hatuko vizuri kwenye moyo. Kuna aina fulani ya tumaisha ninaishi ni tumaisha twa kisanii. Amen. Amina, amina. Amina, amina. Kuna namna sijawa kwenye mstari, na Mungu anatamani niwe kwenye mstari kwa sababu anataka kunisaidia, lakini anashindwa kunisaidia kwa sababu sijakubali kukaa kwenye mstari ili anisaidie. Kwa hiyo adui zangu wananishinda, wabaya wananishinda kwa sababu napigana vita peke yangu. Amen. Napigana vita peke yangu. Napigana vita peke yangu. Napigana vita peke yangu. Na vita hii nikipigana peke yangu siwezi kushinda, siwezi kushinda, siwezi kushinda, siwezi kushinda. Narudia tena, siwezi kushinda kama napigana peke yangu. Ili nishinde lazima Bwana awe pamoja nami. Lazima Bwana awe pamoja nami, anisaidia sana, nami nitakusaidia. Nitakusaidia. Nani asiyetaka kusaidiwa na Mungu katikati yetu? Ama anasema mimi mambo ya Mungu kunisaidia sitaki. Sitaki. Haipo. Tumekuja hapa na tutaendelea kuja na kuja na kuja kwa sababu tunatamani kusaidiwa na nani? Amen. Kwa hiyo siri ndiyo hiyo sasa, kwamba upate nafasi, nafasi ni kubwa, upate kona ya kwako ya kumwambia Mungu, ngoja nikuambie siri ambayo sijawahi kukuambia, ingawa unaijua, lakini sijawahi kukuambia katika namna ya kuhitaji Kuondoka kwenye haya maisha. Ila sasa natamani nikuone Yesu kwenye maisha yangu ya sasa katika nchi ya walio hai. Kwa hiyo hiki ambacho nimekuwa nikiwaza, hiki ambacho nimekuwa nikinena, hichi ambacho nimekuwa nikitenda, maisha ambayo nimekuwa nikiishi ni maisha mabovu katika kilicho cha thamani. Leo nataka kuvitenganisha. Nataka kuvitenganisha ili Mungu uwe pamoja na mimi. Bwana atakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Bwana atakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Bwana atakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Ngoja nisome andiko la mwisho haraka, alafu tukaombe. Tuangalie wote kitabu kile cha Yakobo. Twende pamoja kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Nataka nianzie kusoma mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Mstari wa 8 ndio pointi yetu. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Amen. Wenye nia mbili. Mungu, unaenda mbele za Mungu, unalia, unaomba, lakini Mungu anapokuangalia na kuona una nia hizi, una nia ya Mungu ndani yako, lakini una nia ya dunia au nia yako mwenyewe. Amen. Na kila kitu ubaya wake hutokana na nia. Amen. Kila kitu ubaya wake, nia ya kufanya hivyo, dhamira yako, lengo lako ndicho kinachotengeneza ubaya wa jambo. Sasa anasema itakaseni mikono yenu. Kumbe hii mikono tunayomuinulia Mungu inatakiwa ifanye nini? Itakaswe. Dhambi zote, uchafu wote, ubovu wote, kwenye mawazo, kwenye kinywa. Usijidanganye nafsi. Mwambie jirani yako usijidanganye nafsi. Usijidanganye, usijidanganye. Yaani usijidanganye, usidanganye. Kwa sababu kudanganya kokote unakodanganya, yani udanganye ila unajidanganya. Ndio wanasema tukisema hatuna dhambi, hasemi tunawadanganya, sasa tunajidanganya wenyewe. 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 Mtu mmoja alikuwa anapitia magumu, alikuwa anapitia shida, kila jema linakuja linapeperuka. Kila wakati anamlilia Mungu, nimefanya dhambi gani mimi Mungu? Nimefanya dhambi gani mimi Mungu? Kweli kwani mimi ni mkosefu kuliko watu wote? Hivyo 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 analalamika. Sasa siku alipokaa Mungu akaanza kumkumbusha, wewe ulitoa mimba 3. Amen. Hajaokoka lakini amekuwa hivyo. Mungu anamwambia wewe ulitoa mimba 3. Na amekuwa anaenda kanisani. Tuko wote mpaka amekuwa anaenda wapi? Kanisani. Anakuja kanisani kama tena kanisa la watu waliookoka, sio kwenye dini. Lakini hajaokoka. Ingawa wote pale wanajua ameokoka na familia yake wanajua kwamba ameokoka, lakini mbele za Mungu hajaokoka. Amekuwa anatoa mimba na ameshazitoa ngapi? 3. Mungu akaanza kumkumbusha, akachukua daftari akaanza kuorodhesha wanaume. Ameorodhesha, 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 wakafika 30, akafanya, akaweka peni chini. Roho Mtakatifu chukua andika. Ameandika, wamegota 45. Mungu akamuuliza, bado unasema kwamba ni dhambi gani umefanya? Unataka nikusaidie? Yule ndugu anasema siku hiyo alilia isivyo maelezo mbele za Mungu.
Akimwambia Mungu, mimi ni mwenye, ni mtenda dhambi, ni mtenda dhambi. Anasema siku hiyo alipolia kilio kilichopitiliza, amefika kwenye ibada, alilia kuliko maelezo, watu wote wametulia, ameshindwa kutulia. Mchungaji mgeni aliyekuwepo siku hiyo kwenye ibada akasema, mwiteni huyo binti. Akaitwa, akamwambia Mungu amekusamehe dhambi zako, akamwombea. Baada ya hapo, wiki hiyo hiyo akapata mchumba, taratibu taratibu ndoa akaolewa. Sema tu amen. Sema tu amen. Tatizo lilikuwa kwa nani? Kwa Mungu kwake. Alikuwa anajidanganya. Na wengi ndivyo tulivyo. Ni Mungu, nimefanya dhambi gani mimi Mungu? We. Unamwambia Mungu hivyo? Una ujasiri wa kumwambia Mungu hivyo maneno? Kweli? Ayubu naye alifika akasema, hey, laiti ningemuona huyo Mwenyezi. Laiti, akazungumza maneno ya jeuri kweli. Mungu alikasirika, akamtokea Ayubu akamuuliza, niambie wewe unayesema hayo maneno, niambie hii dunia wakati naiumba wewe ulikuwa wapi? Nionyeshe nguzo zake, nguzo ni wapi nimesimamisha nguzo zilizoshikilia hii dunia? Alafu unaniambia laiti ungeniona. Haya, umeniona sasa, fanya unachotaka kufanya. Amen. Tusijidanganye nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganye nafsi zetu. Ukijidanganya kwamba nimepembua mchele wakati sijapembua. Mimi nilikuwa napandaga mahindi na babu shambani, ili mbegu ziishe haraka, wa yale mashimo amechimba, nachukua lundo natumbukiza nafukia, nachukua lundo natumbukiza nafukia, nachukua lundo natumbukiza najua maisha yatabaki hivyo hivyo. Sikuwa najua yale mahindi yatafanya nini? Yataota. Yanaota. Babu anakagua, anasema ona. Ona, ona, mahindi yameota kwenye tunda shimo moja yameota 50, yameota 30, yameota 50. Nikipigwa napigwa humo shambani, sasa Mungu wangu. Si ni afadhali ningefanyifanyia tu taratibu siku ile, ule uchovu wa siku ile ambao nilikuwa naona ni uchovu ungeshaisha kuliko kipigo ninachopata leo. Mambo yote unayoyaficha kuna siku yataota. Amen. Kuna siku yataota, yataonekana. Na yatakapoonekana yatakugharimu mwenyewe. Alafu zaidi, kumbe saa iliyokubalika sasa. Kumwambia Mungu, sitaki kujiongopea nafsi yangu, kwa sababu nataka kukuona katika nchi ya walio hai. Nataka kuona ukiniokoa na mkono wa watu wabaya. Nataka kuona ukiniokoa na mkono wa wenye kutisha. Lakini nimekuwa nachanganya mambo nikidhani ya kwamba maisha yatabaki hivyo hivyo. Unafukia tena, unafukia na miguu miwili, unachukua po, chukua po. Sinajua yakiisha babu hana hela ya kwenda kununua mengine, nafukia kipande kama hichi, yalinunuliwa mahindi mengi, mbegu imeisha, imeisha, imeisha. Joseph, mbegu, mahindi yameisha, Mpaka akaombe tena mbegu kwa wale wanaokumbuka, walioshikilia wanajua, akaombe tena mbegu kwa fulani apate, ndio ajaendelee. Siku ya kuota sasa. Mwambie jirani yako, siku ya kuota sasa. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Nitembelee Bwana, nitembelee, nitembelee Bwana, nitembelee, nitembelee, nitembelee. Inua sasa mikono yako juu. Bwana, nitembelee, nitembelee Bwana, nitembelee, nitembelee Baba, nitembelee, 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 tembelee, nitembelee Bwana, nitembelee, moyo wangu Nitembelee. Imba katika roho yako ukiwa unamwambia Mungu, nitembelee Bwana, nataka kurudi ili unirejeze. Nitembelee, nitembelee, unitembelee Baba, Bwana, nitembelee, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie,
Nisaidie Bwana,
nisaidie, unisaidie
nisaidie Bwana,
Bwana, nisaidie, unisaidie
nisaidie
Baba, nisaidie, unisaidie
nisaidie Bwana,
Bwana, nisaidie, nimwilikie Bwana, nimwilikie, nimwilikie Baba, nimwilikie, nimwilikie, nimwilikie Bwana kwenye maisha yangu, mulika.
Nimulikie
Hey Baba, nimulikie, nimulikie. Moyo wako uvunjike mbele za Bwana, moyo wako uanguke mbele za Mungu. Nimulikie, unitakase Baba, unitakase, unitakase Baba, unitakase, nitakase
Nitakase
Baba, unitakase, se Baba, unitakase, una dhambi zangu, nitakase Bwana, unitakase, unitakase Bwana, unitakase, uovu wangu
Nitakase Bwana,
unitakase Baba, unitakase Baba, unitakase, unioshe, unioshe Bwana, unioshe Yesu Kristo, unioshe Bwana, unioshe. Sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo nasogea mbele yako baada ya kuniambia nikirudi utanirejeza, nikitoa kibovu katika kilicho cha thamani nitakuwa kama kinywa chako. Ee Bwana Yesu, ninakubali kurudi kuziacha njia zangu zilizo mbaya, kuyaacha matendo yangu yaliyo mabaya. Nakubali ee Bwana kuondoa uongo, kuondoa hasira, kuondoa chuki, kuondoa wivu, kuondoa masengenyo, kuondoa kila ubaya, maana hayo yote ni mabovu katika kilicho cha thamani. Ee Bwana Yesu, ninayakataa maisha ya uongo, maisha ya hasira, maisha ya masengenyo, maisha ya wivu, maisha ya dhambi. Ee Bwana Yesu, ninakuomba unitakase kabisa, unioshe kabisa kila nia mbili zilizoko ndani yangu. Ee Bwana, unitengeneze, maana ninatamani unisaidie, uwe msaada, uwe msaada, uwe msaada wa maisha yangu. Uniponye, uponye nyumba yangu.
Uponye mume, uponye wazazi, uponye kaka na dada. Ee Bwana, maisha yangu ya dhambi yamekuzuia kutenda mema kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nipe neema yako, nisaidie, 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 nisaidie. Nena mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo.